Tarehe 10 Juni 2023 kwa ajili ya mjadala na kupitishwa na Bunge. Tatu, kwa mara nyingine tena tunatoa wito kwa waandishi wa habari na wanamitandao kuzingatia maadili kwa kuhakikisha kwamba wanajiridhisha na kupata taarifa sahihi kutoka kwa mamlaka zinazohusika kabla ya kutoa taarifa ili kuepusha taharuki na usumbufu kwa umma. Kitendo kilichofanywa na vyombo vya habari husika kwa maana ya Nipashe na The Guardian ni kinyume na matakwa ya kanuni ya 34 fasili ya kwanza e cha sheria ya kinga, madaraka na haki za Bunge, ambacho kwa ujumla wake kinaeleza kwamba ni kosa kisheria kuchapisha habari za uongo au zinazolenga kwa namna yoyote ile kupotosha kwa makusudi jambo lolote linalohusu uendeshaji wa shughuli za Bunge na kamati zake. Waheshimiwa wabunge, nimalizie kwa kusema kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litaendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninarudia, nimalizie kwa kusema kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litaendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kukuza uchumi na maendeleo ya wananchi wa Tanzania. Bunge kupitia kamati zake lipo tayari wakati wowote kupokea, kujadili na kutoa maoni yale ambayo wananchi wameyaleta kwetu yenye lengo la kuboresha utekelezaji wa mipango ya serikali. Kwa hiyo waheshimiwa, nimeona nitoe ufafanuzi huo. Naona vyombo vya habari vinajiongeza kwenye orodha ya vyombo vya habari ambavyo havifanyi haki kwa Bunge. Hatupendi upotoshaji na tulishawaambia milango iko wazi. Kama ni lazima gazeti litoke, piga simu kwa kiongozi akujibu. Usiandike taarifa ya uongo. Na nafikiri kwa sababu nimekuwa tu nikitoa maonyo hapa bila kuchukua hatua, pengine sasa hili litakuwa ni onyo la mwisho kwa vyombo vya habari. Chombo cha habari kitakachofanya upotoshaji tutashughulika nacho kwa mujibu wa taratibu zetu, kanuni zetu na sheria zetu, ili tufike mahali ambapo kama ambavyo tumewafungulia milango kuuliza taarifa zozote mnazozitaka.